Ni nzuri kuliko ya. Roho Mtakatifu ni nani? Swali langu la kwanza. Tunapojifunza kwa habari za Roho Mtakatifu, swali la kwanza, Roho Mtakatifu ni nani? Naomba daftari langu. Daftari langu. Yes. Swali la kwanza la kujiuliza, Roho Mtakatifu ni nani? Swali la pili, anakaa wapi? Swali la pili, anakaa wapi? Anakaa wapi? Swali la tatu, kazi yake ni nini? Kazi yake ni nini? Kazi yake ni nini? Swali la tatu, kazi yake ni nini? Swali la nne, nini ishara ya mtu kuwa amepokea? Ishara ya kupokea. Ishara ya kupokea. Swali la kwanza. Swali la kwanza. Swali la kwanza. Roho Mtakatifu ni nani? Hilo ndio swali langu la kwanza. Anakaa wapi? Anakaa wapi? Kazi yake ni nini? Ni nini ishara ya kupokea? Swali la tano, nini maana ya kunena kwa lugha? Hayo ni maswali matano ambayo nataka leo tuyapitie. Ni maswali matano ya msingi sana ambayo tunahitaji leo tuyapitie na tuyaelewe kiunagaubaga. Bwana Yesu apewe sifa. Tuelewe kinaga ubaga. Nini maana yake? Bwana Yesu apewe sifa. Tunapozungumza Roho Mtakatifu, nataka tuangalie haya maswali matano. Haya maswali matano. Tukishaangalia haya maswali matano, tupate majibu yake. Swali la kwanza linasema Roho Mtakatifu ni nani? Bwana Yesu apewe sifa. Roho Mtakatifu ni nani? Darasa. Swali la kwanza la wewe ninalotaka ujijengee wewe kama mtu uliokoka, who is Holy Spirit? Roho Mtakatifu ni nani? No, sitaki maswali mengi. Yaani ujiulize wewe, Roho Mtakatifu ni nani? Kuna watu na mifahamu na mitazamo juu ya Roho Mtakatifu tofauti, na kutokana na jinsi unavyomfahamu na kumtazama, ndio maana uko hivyo ulivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Fungua Matendo ya Mitume sura ile ya 4.
Sura ya 5 kitabu cha Matendo ya Mitume. Nisome mstari wa 5. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 3. Sura ya 5 mstari wa 3, yes. Sura ya 5 mstari wa 3 mpaka wa 4.
Nitasoma Matendo 5:3 mpaka 4. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu.
Asante. Picha mbili zimekuja hapa. Anania wamepanga mpango wa kuuza viwanja na pesa kuzipeleka. Wameuza vikauzika. Wakati vimeuzika, yeye na mke wake wakaja ile hela wakapiga hesabu, tumeuza milioni 60. Sasa hapa tugawe milioni 10 tupeleke kanisani. Wakaja na zile hela kuja kanisani. Petro anawaambia, wamemwambia Mungu nani? Roho Mtakatifu. Ya kwanza. Ya pili anaambia wamemwambia Mungu nani? Mungu. Kwanza Roho Mtakatifu ni Mungu. Wamemwambia uongo Mungu. Kwa Roho Mtakatifu ni nani? Mwanzo sura ya kwanza. Namba sura ya Mwanzo sura ya kwanza. Kusema naomba mtu mmoja anachangamka faster, anakimbia faster. Na sitaki kuchukua muda mrefu. Mwanzo 1.
Nitasoma Mwanzo 1:1 nasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Yes.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena tupu, na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya vilindi vya maji. Kwa hiyo unayemsikia Roho wa Mungu ni Roho Mtakatifu. Akatulia juu ya vilindi vya maji, tayari kwa kuanza zoezi la nini? La nini? Zoezi la nini? La nini? Sema uumbaji. Kwa hiyo mchanga, miti, kila kitu tunachokiona hapa alifanya nani? Alifanya nani? Akisimama katika uungu wake, uhalisia wa uungu wake. Kwa hiyo tunaposema Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni Mungu mtendaji. Sawa? Mungu nani? Mungu mtendaji. Roho Mtakatifu ni Mungu katika position ya utendaji. Umeelewa vizuri? Position ya kufanya lolote. Anasimama nani? Bwana apewe sifa. Anasimama nani? Kwa hiyo Yesu, nisikize kwa makini, alipokuwa akifanya miujiza, yeye anasimama position ya mwana. Position ya mwana ilikuwa ni kufanya nini? Darasa, position ya mwana katika uungu, position ya mwana ni ipi? Nataka nijue ufahamu wako. Position ya mwana ilikuwa ni katika yes, katika kwako ilikuwa ni position ya mwana. Asante sana. Position ya mwana ni kuukomboa ulimwengu. Ndio maana akasema kwa maana jinsi hii Mungu alipenda nini? Hata akamtuma mwanae, akamtoa mwana nini? Ili kila mtu amwaminie asipotee, bali ana nini? Kwa position ya Yesu ni kuokoa ulimwengu. Halo? Sikiza kwa makini. Position ya Yesu ni kuleta watu Kwenye msalaba, kwenye toba, kwenye utakatifu. Position ya Roho ni utendaji wote unaohitajika. Mungu Baba akifanya, akitaka jambo litokee, utendaji unatokea. Anayefanya nani? Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hata katika maombi, maombi ambayo yana impact kubwa kuliko maelezo ni maombi ya Roho Mtakatifu. Yaani hata kama haja yuko vibaya kiasi gani, akijaa Roho Mtakatifu, kujaa Roho Mtakatifu, lile shida yote inaondoka. Why? Kwa sababu ameingia Mungu mtendaji. Mungu. Sasa basi, hilo la kwanza. Kwa Roho Mtakatifu ni Mungu. Mungu ana nafsi tatu: Baba, Mwana, Baba, tatu, na kila moja iko kamili. Halo, mnaelewa vizuri? Nitaomba watoto watatu waje, watoto watatu waje, watoto watatu. Hii ndio mko fasta fasta, njoo na watoto watatu. Watatu. Asante. Simama mwangalie kabisa. Umeona watoto watatu hapo? Let's say hawa is a person, ni watu. Naposema watu, nani ananielewa? Na maana gani? Roho na tunaondoa mwili. Sawa, tunaondoa Mungu hayupo kwenye mwili kama hivi. Sawa? Mungu hayupo kwenye mwili kama Mungu ni roho yenye nafsi, ufahamu. Sawa? Na ndio maana tunapokuja tunapobishana Mungu Yesu Mungu na Mungu watatu, no. Tunamwangalia Mungu katika nafsi, katika picha ya kwetu sisi wanadamu. Sawa? Sasa tuseme huyu ni Baba, yule ni Mwana, yule ni Roho Mtakatifu. Wote hawana nini? Mwili. Hawana nini? Ni nafsi zilizoko hai. Sawa? Kamili. Zina kila kitu cha utendaji, kama alivyokuwa na kila kitu, kila kitu, kila kitu. Wanapatana kwa shauri, wakisema kushoto wote, kulia wote, Mama Devi, wanapatana kwa hali tabia moja, wote nguvu sawa, nguvu sawa, wote utendaji sawa, hakuna mdogo wala mkubwa. Ndio Mungu alivyo, ila wana kitu upendeleo, kwamba wote kwa Baba, wote kwa Mwana, wote kwa Roho, lakini wote all are equal, all are equal, wote wako sawa, na kila mmoja ana jukumu lake. Bwana pewe sifa. Kila mmoja ana jukumu lake. Kwa hiyo kama itokee picha nafsi zote tatu za Mungu zikaa mbele yetu, hatutaona picha za watoto kama hao. Tutaona roho roho ngapi? Lakini roho tatu zote zinazopatana katika hali tabia. Ndio maana tunasema Mungu. Kwa nini? Kwa sababu tabia ya wote inapatikana ni hii. Akiangalia kushoto, huyu huyu, akiangalia mbele, huyu huyu. Bwana pewe sifa. Kwa hiyo wanapatana kwa tabia moja. Sasa huyu tuseme ni Roho Mtakatifu. Patano linapotoka kwamba tufanye kitu fulani, huyu ndo anaingia kazi kwenye jambo, lakini huyu analiweza na huyu analiweza, lakini katika utendaji wewe tena. Katika kuokoa tuseme huyu ni mwana, huyu nani? Wakamwambia mwana nenda, akaokoa. Sijui naelewa vizuri. Kwa hiyo wanapatana na kila mmoja anamheshimu, halo, anamheshimu mwenzie.
Ukisoma hapo, ukikusomea, nikitaka kufafanulia hapo, kuna sehemu Yesu anamuita Roho Mtakatifu Mungu, Mungu anamuita Yesu Mungu, Mungu anamuita Roho Mtakatifu Mungu. Yaani kila mmoja anamuita mwenzake Mungu. Maandiko yapo pale kwenye Biblia. Sawa? Mungu anamuita Roho Yesu Mungu. Roho Mtakatifu anamuita Yesu Mungu. Yesu anamuita Roho Mtakatifu Mungu. Bwana apewe sifa. Narudi mkaka. Sasa basi tumeona Roho Mtakatifu ni nani? Mungu. Lakini Mungu mtendaji. Haya, swali la pili. Nasemaje swali la pili? Anakaa wapi? Agano la Kale tumejifunza vizuri na Agano Jipya. Asante sana mwalimu amewaleta vizuri. Wana wa Israeli wakamwambia Mungu, tukujengee nyumba. Daudi asema tukujengee nyumba, Sulemani tukujengee Mungu nyumba. Mungu akamwambia utajenga nyumba gani ya kuweza mimi kukaa? Bwana apewe sifa. Mimi utajenga nyumba gani niweze kukaa? Lakini tunapokuja kwenye Agano Jipya na Agano la Kale, Agano la Kale Mungu alikuwa anakaa wapi? Hekaluni. Ukiingia kule hekaluni kuna kaeneo fulani hivi anakaa kuhani huko ndani. Na kuhani ili aingie lazima aoge, ajitakase kila kitu ndio anaingia huko. Akiingia mchafu anafanya nini?
Anakufa.
Na wewe watu kuja kusifa nini? Kuingia. Ukiingia unafanya nini? Kufa. Kwa hiyo Mungu alikuwa anakaa humo. Uwepo wa Mungu ulikuwa unakaa humo. Sasa alipokuja Yesu katika Yohana, Yesu aliposema imekwisha, neno alilolisema linaitwa tetelestai kwa Kiyunani. Tetelestai lilikuwa lina maana nimemaliza kazi hii katika viwango vya juu sana. Pale pale pazia la hekalu likapasuka. Kwa hiyo yule Mungu, uwepo wa Mungu ulikuwa unakaa ndani ya nini? Hekalu. Ukafanya nini? Ukaondoka. Bwana apewe sifa. Ukafanya nini? Ukaondoka. Ulipoondoka ule uwepo kwenye hekalu, ikafika siku ya Pentekoste. Halo? Siku ya Pentekoste. Ule uwepo wa Mungu ukashuka ukaingia nani? Halo? Tuko pamoja? Ndani ya nani? Ndani ya nani? Jamii. Roho Mtakatifu alishuka akaingia ndani ya nini? Ndani ya wanafunzi. Kwa hiyo ameondoka ndani ya hekalu, ameingia ndani ya watu. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19. Mtu alisomea. Amehama, sawa. Amehama ndani ya hekalu, hii tuseme hekalu, akaenda akaingia ndani ya nini? Ndani. Amehama hekaluni, anaingia kwa mtu. Aliyepata nisomee. Korinto wa kwanza 6:19.
Nitasoma Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19 unasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe?
Asante. Sasa mwanzoni alikuwa anakaa kwenye jumba linaitwa hekalu. Sasa hivi anakaa kwenye jumba linaitwa mwili. Bwana apewe sifa. Mwanzoni alikuwa anakaa kwenye jumba linaitwa hekalu. Na aliyekuwa anaingia kule ndani ni kuhani, ni watu wengine wote hawana experience ya Mungu. Akaamua kuondoka, ameingia kwenye jumba linaitwa nini? Mwili. Ndio maana Paulo anasema hamjui miili yenu ni hekalu la nani? Ambaye amepewa na nani?
Mmepewa na Mungu na wala sio mali. Kwa hiyo Mungu analeta roho wake anakaa, sio mali yako, ni mali ya nani? Ni mali ya nani? Kwa hiyo siku akiamua kuchukua mali yake, kama huifanyii kazi vizuri, anafanya nini? Anakupa. Akiona huna matumizi, anachukua, maana sio mali yako. Ndio maana unaweza kukuta mtu leo kajaa Roho Mtakatifu, anatembea na Yesu, akianguka anaondoka, anakuwa kama alivyo. Majini anaweza kumpiga, magonjwa yasiyofaa yanaweza kumtandika, vitu vya ajabu ajabu, kwa sababu yule Roho wa Mungu amen. Na huyu Roho wa Mungu ni Mungu mtendaji. Kwa hiyo anapoingia ndani yako, halo halo, ameingia nani? Mungu. Haijalishi ni mdogo kiasi gani, haijalishi unaishi mtaa ambao ni unatasifiwa kwa wachawi, huyu anaweza akautetemesha mtaa. Huyu Bwana apewe sifa. Huyu na mdogo wake tena amejaa tu, hata ufahamu mwingine hana, anapita tu mtaani tu, watoto wazee wataanza kuita, "Oh, kale kachawi, kale katoto, kale katoto kachawi, kale katoto kachawi." Why? Nguvu ambayo huyu ameingia yuko ndani ya nani? Vipi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anahama kutoka kwenye nyumba hekalu, anaingia kwenye mwili wako wewe. Bwana apewe sifa. Anaingia ndani yako, na akiingia ndani yako, anaingia, kuna kazi atakuwa akafanya ndani yako. Kuna kazi atakuwa akafanya wapi? Ndani yako. Kazi ya kwanza, Yohana sura ile ya 14. Yohana sura ya 14. Fungua kitabu cha Yohana sura ya 14 na ule mstari wa 15. Yohana 14:15. Nilipata nisomee.
Nitasoma. Mkinipenda mtazishika amri zangu.
Soma maliza.
Mkinipenda mtazishika amri zangu.
Haya, Yohana 14:15 na ule wa 16 mpaka 16 soma.
Nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele.
Nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine. Msaidizi mwingine atafanya nini?
Atakaa nanyi hata milele.
Msaidizi mwingine. Kazi kubwa ya Roho Mtakatifu, wapendwa, ni kukusaidia kwa msaada ule ule aliokuwa anatoa Yesu kipindi akiwa na wanafunzi. Nisikize kwa makini. Nisikize kwa makini. Kipindi Yesu yuko na wanafunzi wake. Sawa, simama. Kipindi Yesu yuko na wanafunzi wake. Sawa. Huyu ni mwanafunzi wa Yesu mfano. Nafundisha kwa mfano kwa sababu nina watoto leo wadogo. Huyu ni mwanafunzi wa Yesu kwa mfano. Sawa. Wamefika sehemu wanadaiwa kodi. Wanadaiwa kodi. Watu wa kodi wanafuata. Viki, tunataka kodi. Viki anasema hatuna pesa. Anaenda kwa Yesu. Yesu anamwambia, Viki, kavueni samaki. Wanaenda wanavua samaki. Wanapata nini? Shekeli. Anakuja anasema tumepata hii. Anaambiwa nenda kalipe. Bwana apewe sifa. Nenda kalipe. Wakina Viki wameita mkutano. Wanafunzi, watu wako pale kwenye mkutano, wanajaa.
Wanakuta ndani ya mkutano kuna mtu ana mikate mingapi? Mitano. Na visamaki vingapi? Wanamwambia bwana, kuna mtu mmoja hapa na visamaki vyake na vikate vyake. Anamwambia Viki, kavileteni. Wanavileta kwa Viki. Wanavileta kwa Yesu. Yesu anaviombea. Anawapa kina Viki na wenzake, nendeni mkagawe. Watu wote wakala, watu 5,000. Bwana apewe sifa. Rudi kakae. Sasa ukiangalia picha hiyo ni kwamba Yesu alikuwa msaidizi kwa nani? Wanafunzi. Sasa anaondoka. Hawa wanafunzi kipindi watakapodaiwa kodi, nani atawapa? Wakiwapo kwenye mission, kuna watu 5,000 wako hapa wanahitaji kula, nani atawapa chakula? Kwa hiyo anawarudia, anawaambia nitawaletea msaidizi mwingine mwenye viwango kama mimi. Anaposema neno mwingine, ukisoma kwa lugha ya Kiyunani inaitwa msaidizi au parakletos allos. Allos kwa maana mwenye viwango vya kulingana, hajapunguza chochote. Nguvu alionao Yesu ndio nguvu alionao Roho Mtakatifu. Pepo zilizotolewa na Yesu ndizo zinazotolewa na Roho Mtakatifu. Wafu waliofufuliwa na Yesu ndio waliofufuliwa na Roho Mtakatifu. Viwete waliotembezwa na Yesu ndio waliotembezwa na Roho Mtakatifu. Viziwi walioona kipindi cha Yesu ndio walioona kipindi cha Roho Mtakatifu akiwepo. Haleluya! Hakuna kilichopungua. Yesu ambia, msifadhaike mioyoni mwenu. Maana wanafunzi wanaona kwamba wanakuwa yatima. Akamwambia mtakuwa yatima. Tena yanipasa mimi niondoke, maana nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu. Hatuwezi kuwa hicho. Frank njoo. Frank ni nani? Ni nani? Tung'ang'anie maiki moja sasa tuanze kuhubiri hapa. Inawezekana? Lazima mmoja mwingine. Yes. Kwa hiyo lazima mmoja atafanya, mwingine atakaa pembeni. Anasema yanipasa mimi niondoke, maana nisipoondoka huyo msaidizi mwingine ambaye nikienda kwa Baba nitampeleka kwenu hata kuja. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo haijalishi unapita kitu gani, Roho Mtakatifu yupo na wewe. Ni kumchochea kwa Roho Mtakatifu, cheki sasa, mbona kuna hiki kinatokea nini hapa, nini kifanyike hapa? Muulize, sema naye. Talk to him. Bwana apewe sifa. Talk to him. Asubuhi unaamka, mwambie good morning. Naenda kazini. Unafanya kitu, mwambie hey, let's go together. Twende pamoja. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Unafanya kitu, unalima, mwambie twende kazini. Tukalime pamoja. Utashangaa unalima unamaliza hata uchoki. Biblia inasema nijapopita kwenye nini?
Bonde la uvuli.
Bonde la uvuli wa mauti. Kwa sababu gani? Wewe uko pamoja kwa njia gani? Kwa njia gani? Kwa njia ya Roho Mtakatifu. Bwana apewe sifa. Wakati Daudi anakimbizwa, sawa, anakimbizwa na Absalomu, Yesu alikuwa pale? Mungu Baba alikuwa pale? Alikuwa Roho Mtakatifu. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakati Baba Deo anapata accident, Yesu alikuwa pale?
Hapana.
Mungu Baba alikuwa pale? Alikuwa nani?
Roho Mtakatifu.
Mtakatifu. Kwa hiyo kinatokea matokeo yote, yani watu wanakuja, wanakimbia hivi, wanakuja pale. Nashangaa mtu yuko salama. Mpaka mmoja pastor alipata ajali. Pastor Mayai alipopata ajali, ile gari right off. Watu wanakuja kuangalia gari wanasema hapa ametoka mtu. Hapa ametoka mtu kweli hapa. Lakini tukatoka kavunjika nini? Mkono. Lakini gari limekunjwa kunjwa kama kibiriti. Yaani umetoa pale kuna kulitupa scraper gari. Na ufuo.
Lakini mtu Mungu Roho Mtakatifu kaandaa kachumba mle kwenye gari, kakumweka vizuri, na ni bonge, ni mnene, kawekwa vizuri, katoka salama. Baba Mungu Baba alikuwa, Yesu Kristo alikuwa, but Holy Spirit ndiye anaandaa mazingira yote ya kwamba kaa hapa, alafu ajali ikatokea. Ikabakia watu wanaongea, ha, huyu ni mtu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo huyo ndio Roho Mtakatifu. Kazi yake ni kutusaidia. Halo? Ni kutusaidia. Unasoma, watoto wanasoma shuleni, wa kukusaidia ni Roho Mtakatifu. Sasa hivi kuna watoto wanachukuliwa akili. Kuna watoto wengine wanasoma na wachawi. Unashangaa mtoto wako shuleni hana akili. Msaada wako ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Msaada wako nani? Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunamhitaji Roho Mtakatifu katika kila kitu. Kwenye ndoa, msaidizi. Hakuna mtu ambaye ni bingwa wa ndoa. Mimi ni bingwa wa ndoa. Mimi nashangaa mnahangaika sana kina Kristo Mungu si nini washauri wa ndoa. Hakuna bingwa wa ndoa. Bingwa wa ndoa ni moja tu, Roho Mtakatifu peke yake. Kama unataka usalama, ushauri wa ndoa, ushauri wa kila kitu ni Roho, sio kina Kristo Mungu. Wale wanadamu na mapungufu yao. Unaweza kukuta ndani ya nyumba hata kuongea na mke, wanaongea mbele yenu, mbele ya mtu na mke wake nyumbani waongee no. Lakini akiambia tena, sasa unajua ndoa hivi na hivi, wakirudi nyumbani wanapigana. Lakini Roho Mtakatifu, haleluya! Roho Mtakatifu ni kila kitu. Anakusaidia, ni mwombezi, anakutia nguvu. Ni mwombezi na anakutia nguvu. Huyo ni nani? Kwa habari ya mambo yajayo anakupasha. Haleluya. Hey, mbona nafikiri baba leo anapigiwa simu, unajua kuna ajali itatokea hivi na hivi, ombeni. Nani alitoa taarifa hii? Ni Roho Mtakatifu. Ni nani? Kwa habari ya mambo yajayo anafanya nini? Anapasha habari. Kwa hiyo kama kuna mtu unamhitaji, ndugu yangu unamhitaji, ni nani? Ni nani? Ni nani? Yaani kwa siku nzima kuanzia asubuhi mpaka jioni. Jamani, naomba niwaambie mnielewe kwa lugha hii. Sio ongea kwa kipare. Nataka mtaelewa. Eh? Mtaelewa? Basi mnifundishe hata kichaka tu. Jamani, kuanzia unapolala. Ule ndio unapanda kitandani unasema Bwana Yesu asante ninalala. Anayehusika na roho yako ni nani? Anachukua yeye, anatulia naye. Asubuhi unaamka, anayekurudishia uhai ni nani? Unaondoka unaenda kazini, baskeli zinakukosa, pikipiki, bodaboda, anayekukwepesha hiyo pikipiki na bodaboda ni nani? Unaelewa ile kitu jamani? Umeenda kwenye biashara yako, umepanga nyanya chungu zako pale ni mbaya, watu wanakuja kuzinunua, anayeleta wateja ni nani? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana apewe sifa. Asubuhi mpaka jioni hujadondoka pressure, hujadondoka sukari, hujapata TB, hujapata kifua kikuu, hujapata kikohozi, hujapata corona. Anayekulinda ni nani? Wengine wanafikiri ni ujanja wa kunawa mikono, ujanja wa kula vizuri. Eh? Sasa kuna watu walikuwa wanalipwa mabilioni, juzi amefariki. Amefariki na huko anamdai mabilioni ya hela. Na tarehe 16 ndio alikuwa anatakiwa alipwe hela. Tayari. Anayekulinda kila siku ni Roho Mtakatifu. Anayekupigania kila siku ni hivi. Shetani na majini na mapepo. Laiti ungeona katika ulimwengu wa roho wanayo plani gani juu yako? Plani yao juu yako, ungemwabudu Roho Mtakatifu, ungemheshimu sana sana. Halo? Yaani laiti unajua wakati ni Gehazi. Gehazi wamezungukwa na jeshi la Washami. Ametoka nje ameona Washami walipowazunguka. Alifanya nini? Hofu, alilia. Akaenda kwa baba, kwa mzee, kwa nini? Mwalimu wake nani?
Elisha akamwambia Bwana, huko nje leo zetu biashara imeisha. Elisha akamwambia acha utoto. Bwana Mungu naomba aone. Akatoka nje, kila akiangalia, mama ya, mama ya, mama ya. Yaani anaona kiaskari kimoja cha Kishami kimesimama na mkuki, kimezingirwa na nani? Na jeshi la nini? Wenye nini? Za nini? Za moto. Akarudi ndani na kulala fofofo. Bwana apewe sifa. Laiti tungekuwa tunaviona hivyo vitu, tungeviona hivyo vitu, tungekuwa na adabu. Kwa moto tungekuwa na adabu. Sasa tunakosa adabu kwa sababu hatuoni. Hatuoni. Tunakosa adabu kwa sababu hatuoni vitu Mungu anavyovifanya, jinsi tunavyolindwa na nguvu kubwa za Mungu. Haleluya! Nguvu kubwa za Mungu zinavyotulinda. Kuna watu wakilala nyumbani kwao asubuhi akiamka, mwenzangu jana nimeminywa, mwenzangu jana nimekabwa, mwenzangu nimechandwa chale. Wewe unaamka asubuhi unaingia bafuni unaoga maji ya baridi na usikii maumivu. Unapapa pa maji unaondoka zako. Lakini kuna watu usiku ukiingia, nasema nini? Usiku anawaza mtalalaje. Yaani akiona tu jua linazama lile, oh, ole wangu mie. Vizee ndio vina troti mitaani yani. Yaani unakuta vizee vina troti yani. Usiku ingie vikaminye mtu. Lakini kwa mtu uliokoka wewe mlokole, nakuuliza kwa mlokole, kwa mlokole ukiminywa ukija mchungaji tena. Bwana apewe sifa. Yaani anakuja mchungaji, jana nimeminywa, wewe fanya nini? Tenga. Huyo kashaanguka dhambini. Bwana Yesu apewe sifa. Unalindwa kwa nguvu. Na ndio maana akasema msaidizi mwingine mwenye viwango, mwenye nguvu, mwenye ufanisi, mwenye mamlaka. Umeona? Kama Yesu alikuwa mpole, huyu sio mpole. Haleluya. Kama Yesu alimkamata wakapigia misumari, huyu hapigii misumari. Si mnaelewa nachowaambia? Mnaelewa nachowaambia? Muulize Anania na Safira. Muulize nani? Anania na Safira walipotokea Petro akamwambia, yaani mnamtaka Roho Mtakatifu nyinyi? Haya, chini mtu anakufa. Kaja mtu wake na lipstick limekaa vizuri. Petro, habari yako? Akamwambia, acha mama mbugu zako. Ulihusiana na mzee wako kudanganya? Nini kwani? Ndio hiyo tumepata. Akamwambia, angalia miguu ile pale. Na chini wakaenda kufika. Bwana apewe sifa. Huyo hana masiara. Hana masiara. Usichezee watu wake. Na kama kuna watu nawatangaza kwa naambia kama watu wanataka kufa, wanichezee. Bwana apewe sifa. Yaani kama unataka kufa, njoo unichezee. Kwa sababu ya huyu jamaa utaondoka. Hayuko tayari nichezewe. Huyu hayuko tayari watoto wako wachezewe. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Ndio maana nikisema tunaposema Roho Mtakatifu, usichukue picha ya Mungu Baba ukachomeka. Usichukue picha ya Yesu aliyekuwa msalabani na kwa fimbo pale ukaiweka hapo. No. Hii ni kitu nyingine. Hii ni kitu, muulize Farao wa Misri. Muulize nani? Farao. Waulize wa Misri. Wanamjua Roho Mtakatifu vizuri. Wameleta vinyoka vyao, vinyoka vyao vikarukaruka, nyoka Musa akatanua mdomo, vikaingia. Vikafanya nini? Vikaingia. Vikaliwa vyote. Bwana apewe sifa. Vikaliwa vyote. Huyu ni mtu mwingine, kitu kingine hicho. Tunaposema Roho Mtakatifu tunazungumzia bonge la bomu. Yaani sijui nikwambie kitu gani. Yaani mlipuko sio wa kawaida. Sio wa kawaida. Sio kitu cha kawaida hiki. Yaani fanya ufanyavyo, lakini Roho Mtakatifu. Wewe muulize Petro. Alifuatwa na kijakazi akamwambia, wewe si uko pamoja na Yesu? Akasema mimi simjui kabisa wewe Yesu, wala simjui. Lakini siku alipojaa Roho Mtakatifu, nini kilitokea? Nini kilitokea? Ana confront wale wale, anaambia mimi hapa, semeni naamini Kristo yule aliyesulubishwa.
Siwezi kunyamaza. Lakini kipindi kabla hajapokea Roho Mtakatifu alikuwa mnyonge. Alikuwa mnyonge. Muulize Paulo, anaenda Dameski, anaenda kuwakamata wanafunzi. Alipofika nyumbani, njiani akakutana na nani? Na Yesu. Kapigwa dafrao. Kapigwa dafrao. Alipopigwa dafrao kawa nini? Kipofu. Siku ngapi? Tatu haoni. Akarudi kwa Anania. Kuwekewa mikono akajaa, akafunga siku ngapi? Kuanzia hapo ndio tunasikia Sauli aliyebadilika. Kaitwa nani? Paulo. Ni Roho Mtakatifu. Baada ya kupigwa na furaha kama nenda kwa Anania akaongoza sala toba. Kule kwa Anania, Anania akaongoza sala toba. Viganja vikaanguka wapi? Usoni. Akajaa Roho Mtakatifu. Paulo mpaka kwenda kunyongwa. Mpaka kwenda kufanya nini? Kunyongwa. Yaani yuko kifungoni akikaa na askari anamwambia sikiliza, kabla hujanyonga Yesu anaokoa. Uko tayari kuokoka? Yaani tayari anasubiria kunyongwa lakini bado anashuhudia. Wewe vipi wewe? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wachaga mpo? Wachaga mpo bado? Kwa pole sana Wachaga. Mchungaji wewe sio unatania Wachaga, sawa eh? Ni hao ni watani wangu, mimi ndio maana naonyesha. Wewe utatafuta kwako. Haleluya! Kazi yake ni kukusaidia. Na ndio maana katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza anasema mtapokea
Nguvu.
Akisha kwa ajili ya nani?
Roho Mtakatifu.
Wapi? Mtakuwa mashahidi wangu kuanzia mpaka mwisho wa nchi. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo akikujilia huyu Roho Mtakatifu leo, watoto mpo, utakapojaa Roho Mtakatifu kuanzia leo utapokea nguvu ndani yako. Utaanza kujisikia sasa nguvu zimeingia ndani yako. Watoto mnaelewa vizuri? Nguvu zitaingia wapi? Nguvu zitaingia wapi? Ndani yako kuanzia leo. Na zikishaingia unakuwa shahidi. Shahidi ni mtu ambaye anafika kuulizwa, unafahamu Elisha? Namjua Elisha. Elisha anakuwa hivi, nywele zake zinakuwa ndefu, anafanya hivi, anafanya. Kwa hiyo mtaanza kuelezea habari za Yesu kwa ufasaha kwa watu. Haleluya! Hiyo ni kazi za Roho Mtakatifu. Ziko nyingi sana. Na mmeshajifunza. Sasa nini ishara ya kupokea Roho Mtakatifu? Nini ishara ya kupokea Roho Mtakatifu? Ishara ya kupokea Roho Mtakatifu ni kujaa na kunena kwa lugha. Halo? Ziko ishara za kupokea Roho Mtakatifu. Ishara namba moja kubwa ni kujaa na kunena, ni kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha. Unasema lugha ambayo hata uitambui. Haujafundishwa na mtu. Utaisema leo. Utaisema? Sema nitaisema leo.
Nitaisema leo.
Nitaisema leo.
Nitaisema leo.
Sema nitaisema leo.
Nitaisema leo.
Nitaisema leo.
Nitaisema leo.
Kwa hiyo utakapojaa, atakapoingia ndani yako, atakupa lugha ya kuombea. Kila mtu design yake. Na ile lugha ya kuombea, yale maneno unayosema au ile kunena kwa lugha ina maana yake. Maana yake ni kwamba unasema na hakuna mtu afanye nini? Asikiaye. Unasema na hakuna mtu. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 2. Unasema na Mungu na hakuna mtu asikiaye. Sawa pendwa? Unasema na Mungu na hakuna mtu afanye nini? Asikiaye. Naomba watoto watatu waje mara moja. Watatu watatu. Au auntie njoo, auntie njoo. Ngoja auntie njoo. Auntie njoo. Alafu Michael njoo. Njoo Michael.
Hapo. Haiko kama katikati. Sawa. Hapo kuna Mpare na Mchaga. Huyu ni viatu vimemwinua tu. Wote wafupi. Sawa. Huyu ni Mpare na Mchaga. Huyu anajua Kipare, huyu anajua Kichaga. Sawa. Na mimi ni Mpare mrefu mrefu. Si umeona eh? Si mrefu huyo? Huyu ni Mpare mrefu. Sasa mimi niseme mimi ni mwanadamu, ninaomba. Huyu hapa ni adui, anasikiliza maombi yangu. Wachaga kwa kama maadui zetu. Huyu ni adui, lakini kwa leo ni adui anasikiliza nachotaka kuomba, alafu akizuri. Huyu hapa tuseme ndio Mungu. Tunasema tunachukua mfano ya sio Mungu, sio kuanza kuja na nani, maana watu bwana wanaweza kuja kuanza kuja pesa pale, kuja kumuona Mungu. Huyu hapa tuseme ndio Mungu. Sawa. Yeye sasa anasikia haya. Sasa niko hapa. Dada pili namna. Ingawa kwa sauti, mpe mic basi. Mpe mic. Nafundisha hivi kwa sababu tuna watoto. Usione hivi sasa. Dada namna. Umesema nini? Tumemwacha hapo katikati, haelewi chochote. Ungejenda bwana. Maje ungeje. Wewe unajibu kwa mic. Unajibu mimi. Ungejenda bwana. Maje tena hapo. Tata bwana. Michael. Umesema? Basi mkakae. Sasa unapokuwa unanena kwa lugha, sawa? Wewe hapa mtu A, sema wewe A, unanena kwa lugha. Anayesikia lugha yako ni Mungu. Mtu B hapa hasikii unachokisema. Huyu mtu B hasikii unachokisema. Watoto mnaelewa kweli?
Ndio.
A anasema na Mungu, B hasikii. Ila Mungu anasikia huyu mtu A anachosema. Kwa hiyo hata kama hapa kuna shetani, mapepo, huyu anaposema kwa Mungu, Mungu anasikia, hapa hakuna anasikia. Kwa hiyo anenaye kwa lugha aseme na nani? Na watu. Anasema na nani? Hakuna kwa nini? Kwa hiyo ina faida kwa sababu tumemteka Michael hapo hapo, amebakia tu anaweseka tu elewi. Sisi tumemwongea hapo. Lakini hapa nini? Haelewi. Kwa hata kama tungesema tumpige, angeshangaa tunamtandika nini? Ngumu. Ndio ilivyo kwamba unapoomba kwa kunena kwa lugha, unasema kwa Mungu. Wakati unasema kwa Mungu, aidha unamwambia Mungu, naomba piga huyu mtu hapa katikati. Huyu mtu anashangaa anafanya nini? Anapigwa tu bila kujua, vipi mashambulizi yanatoka wapi? Anaanza kushangaa. Tayari kumbe wewe umepeleka hoja kwa nani? Kwa kunena kwa lugha manake ni kusema na nani? Ni kusema na nani? Haya, sasa nataka kuingia kwenye zoezi moja. Ili mtu ajae Roho Mtakatifu. Vitu gani vinafanyika ili mtu ajae Roho Mtakatifu? Sasa nataka nirudi na nyinyi darasani niambie. Naomba mnitajie vitu vinne ambavyo mtu akifanya anajaa Roho Mtakatifu. Vitu vinne. Cha kwanza, asante.
Aokoke.
Cha kwanza, nisikilize kwa makini. Cha kwanza, ili ujae Roho Mtakatifu unataka nini? Kuokoka. Umpe Yesu Kristo nini? Maisha. Roho Mtakatifu anakaa kwa watu waliokoka tu. Kama hujaokoka hakai. Kwa sababu yeye anahama kwenye hekalu, anahama kwenye hekalu lile, anaingia kwa nani? Kwa mtu. Lakini huyo mtu ambaye kwa nini? Ameokoka. Sawa. Kwa sababu huyu Roho ni mtakatifu. Sawa. Na hapa palipokuwa kilikuwa nini? Palikuwa chumba cha nini? Kitakatifu hapa hekaluni. Anakuja anaingia ndani ya huyu mtu ambaye ameacha dhambi na nini? Ni mtakatifu. Kwa huyu mtakatifu anaingia. Kwa sifa ya kwanza lazima awe ameokoka. Ya pili, sifa ya pili, Ya pili, awe na imani. Imani sio tu la kutafuta huko. Kwa maana nikatengeneze imani nile chakula wachaga mpo. Nikale chakula nitengeneze imani. No. Ni swala la kusema leo naenda kujaa Roho Mtakatifu. Sasa baada ya maombi kunajaa Roho Mtakatifu. Yaani unajiandaa tu na leo najaa Roho Mtakatifu. Na naamini hivi najaa Roho Mtakatifu. Wachaga mpo. Leo mtafanya nini? Ndio imani. Imani ni swala la kuwa na nini? Hakika. Hakika. Sawa. Kitendo cha kuwa na hakika, mambo yatarajiwayo hayaonekani, yani hata ukioni, lakini unaamini kwamba kitatokea. Hiyo ndio nini? La tatu. La tatu. Jambo la tatu. Darasa. Haya. Jambo la tatu, imani. Jambo la tatu, hii imani utaipata katika kitabu cha Galatia sura ngapi? Ya 3 mstari wa 14. Utaona pale kwamba tunapokea Roho Mtakatifu kwa njia nini? Ya imani. Na jambo la tatu ni kiu. Kiu. Kuwa na nini? Kiu. Yohana 7:30 ngapi? 7 mpaka 39. Ukisoma hapo utaona Yesu anasema mtu akiona kiu aje kwangu, aje kwangu. Kwa tunatengeneza kiu, hamu. Hamu. Wachaga hamu. Kama unakuwa na hamu vile na mitori na ndizi, na Roho Mtakatifu anatengeneza hamu. Bwana apewe sifa. Hamu kwamba leo Roho Mtakatifu anijaza. Sawa? Leo Roho Mtakatifu anafanya nini? Anijaze. Kwa hiyo unakuwa na hamu. Hamu. Jambo la nne, utambue kwamba ni haki yako. Ni haki yako. Haki yako. Maana hii ni ahadi umepewa, ni ahadi. Sawa? Ahadi. Matendo 1. Sawa? Matendo 1 ngapi? 4. Sawa? Na waleteni juu yenu ahadi ya nani? Ya Baba yangu. Kwamba hii ni haki yako. Matendo 1:4. Haki yako. Kujaa Roho Mtakatifu ni haki yako. Sio nini, haki yako. Pia kusoma Matendo ya Mitume sura ya 2 pale. Kwanza 2 kuendelea kule mpaka 37 kuendelea, kwanza 19 kuendelea. Utaona hapo ni haki yako. Hiyo ni nini? Ni haki yako. Naomba nisome sehemu moja hapo ili tusiende juu juu sana. Matendo ya Mitume sura ile ya 2. Nikasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 2, kitabu cha Matendo sura ya 2. Oh, sorry. Some, ngoja some 3. Ndio itakuwa naleta raha zaidi. 3. 3. 3 kuanzia ile 19. 3:19 Matendo ya Mitume anasema tubuni sasa mrejee ili dhambi zenu zifutwe zipate kuja nyakati zitakurudishwa kwa kuwepo kwake Bwana, mpate kumtumikia Kristo Yesu aliyeweka tangu zamani, ambaye ilimpasa kutoka mbinguni. Okay. Hii haileti maana vizuri. Nataka kuletea ambayo inaleta maana vizuri. Ile ya 37, 2:37 inaleta maana nzuri zaidi. 2:37 anasema waliposikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akamwambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate kuondolewa la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Ile ya 39, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili na kwa ajili ya nini? Watoto na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wa mtu yoyote akiokoka, Roho Mtakatifu ni mali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili ujae Roho Mtakatifu ujue kwamba ni haki yako. Ni nini? Ni haki yako. Watoto unasikia? Roho Mtakatifu ni haki yako. Kwa hiyo unatakiwa leo ujae. Wangapi wanasema leo tunataka kujaa? Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nikufundisha mambo matatu kwamba kwanza uokoke, cha pili ujenge imani ndani yako, cha tatu kiu, cha nne utambue kwamba Roho Mtakatifu ni nini? Ni haki yako.
Pia ukishatambua kwamba ni haki yako, kama ni haki yako, unapoenda mbele za Mungu kumwambia Mungu, naomba unijaze Roho Mtakatifu, Mungu anakupa nini? Roho Mtakatifu. Hakupi kingine. Anakupa nini? Anakupa nini? Roho Mtakatifu. Kwa hiyo uamini kwamba unapokwenda kuomba Mungu anakupa kile ulichokiomba. Ukisoma Luka 11 mstari wa 11, mtu mmoja nisomee tunapokwenda kusimama. Luka 11:11. Luka 11:11, mtu mmoja nisomee, alafu tuingie kwenye maombi. Luka 11:11.
Nitasoma.
Sawa.
Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au samaki badala ya samaki atampa nyoka? Au akimwomba yai atampa nge?
Endelea. Ehe.
Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamuombao?
Ndugu yangu, inawezekana wewe umeomba Roho Mtakatifu mara nyingi hujawahi kujaa. Andiko hilo. Andiko hilo kwamba yaani wewe omba tu, Mungu atakupa Roho Mtakatifu. Wala kwa nini? Kwa muombao. Kwa usichoke. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo tutakapomwomba Roho Mtakatifu hapa, tutapewa Roho.
Takatifu.
Naomba worship song. Naomba tusimame. Tusimame, naomba viti vyote.